Yes, come in.
Mister.
Hello.
Yes.
Karibu, karibu kiti.
Yes, okay.
Yeah, good morning.
Morning.
Yes, umekuja interview. Jina ni nani?
Kwa majina anaitwa Mateso Comedian. Oh, my name is Zakalino.
Yes, your name.
Zakalino.
Zakari
Oina.
Oino.
Yes.
Okay, Zakari Oino. Umeambiwa ni kazi gani?
Kazi nimeambiwa.
Aha, haya. Alafu credentials zako ziko wapi? Certificate maybe.
Oh, masomo yangu
Aha.
naweza jionea mwenyewe, hapo ndio nimefikia kielimu na nafurahia.
Ha.
Umefurahia?
Hivi umekuwa na experience?
Nimekaa nayo
Umekuwa ukifanya kazi gani?
ya kutafuta hiyo kazi. Hiyo ndio tu experience yenye nimepitia huku na huku.
Ah, sasa unajua ofisi yetu haijakuwa ikiruhusu mambo kama haya.
Kwani ni mambo mabaya?
Tunataka watu wamemaliza kidato cha nne kwanza, alafu wakafanya kazi na security firm moja ama mbili. In other words, watu wako na ujuzi wa kufanya hii kazi. Sasa wajua wewe uko na report card peke yake ya class 7.
Hivyo si nimeona yani mahali elimu yako imefikia, unajua naweza fikia hapo, ila nifanye kazi na nguvu zangu zote. Unajua kiakili ndio kila kitu, si hadi wewe mwenyewe unaelewa.
Mtu ako nayo kidogo nakuita.
Sawa sawa.
Halo mheshimiwa, kuna mtu umetuma hapa, lakini sidhani anaweza kufanya hiyo kazi. Unajua nilikuambia ukinitumia mtu lazima akuwe amemaliza form 4 alafu akuwe amefanya kazi kwa firm fulani kidogo, at least akuwe na experience fulani, unajua. Sasa mkubwa wangu akikuja kujua kwamba tumeajiri mtu ambaye labda hata communication skills hana, ya najua unaelewa. Yes, lakini we are talking about my job also. So akipata kwamba nimepitisha mtu ambaye hajafikisha the minimum requirements, inamaanisha kwamba I'm losing the job and the next time I'll not be given this opportunity again. So the best thing you will do is look for me the right person, and I've given you less than 24 hours for you to do this. Yeah. So unless otherwise you have a good sukari. Basi unaelewa hii ni Kenya, kazi haiwezi kosa, lakini lazima mfuko ukuwe fiti. Unajua kazi ndio ya maana ndugu yangu. Yeah. Nimemtuma nje kidogo, acha nione kama atakuja, alafu nitakwambia vile kumeenda. Ya foleni ni refu. Haya. Hey, bwana secretary, hebu niitie huyo mtu alienda nje. Ya. Yes.
Yes, nimesikia umeniita mister.
Eh, kaa hapa.
Okay.
Nasikia umekuwa na cases za kuibaiba hapa na pale.
Hapana.
Wewe ukipata mwizi unaweza mfanyia nini?
Mwizi. Kitu cha kwanza kumurani, lazima nitamurani. Cha pili, mi siwezi mgonga, maana sina nguvu ya kumgonga, ila nitamwachia Mungu.
It's okay.
Yes, nimepata kazi.
Kazi unayo tayari.
Najua kutoka nyumbani vile nilikuja, niliacha familia ikiniombea. Iliniambia nitapata kazi na Mungu ni kama amefungua macho amenionekania.
Kazi uko nayo ya kutafuta kazi. Hapa ni kugumu.
Inamaanisha aje ni kazi ya kutafuta kazi? Mbona sikupati?
Ulitumwa na nani?
Kuna mheshimiwa mmoja tu aliniambia nikuje huku.
Sawa, I'll talk to mheshimiwa and utasikia kama umepata kazi ama utabaki na kazi yako.
Yes. Sawa, natumai nitapata.
Utapata kazi ya kutafuta kazi.
Okay. Sasa hiyo ndio
Utapata kazi ya kutafuta kazi.
ya kutafuta kazi. Oh, yaani nikipata hiyo kazi ya kutafuta hiyo kazi.
Utapata kazi.
Hiyo ni yani iko ndani hiyo kazi ingine.
Na usichoke.
Ah, siwezi choka.
Sawa.
Asante na nitakuwa na matumaini.
It's okay.
Sawa sawa.
See you.
Oh, usiku, oh, mchana mwema, mchana mwema.
Fika salama. Fika salama.
Sawa, na pia baki salama.
Next.